Hello guys, welcome to our TikTok channel. Tuweze kuzungumzia kuhusu reality ya maisha ya kuzaliwa kama vile mwanamke mweusi. Kuzaliwa kama vile mwanamke mweusi iko na mazuri yake na iko na mabaya yake. Mazuri yake ni kwamba wengi wetu tunazaliwa tuko na adabu, tuko watoto wazuri, tuko watoto wenye hekima na ni vizuri. Yeah, nous en sommes fiers kujua kama tulizaliwa tuko watoto weusi wenye kuwa na hizo values. Mais inakuja as well na madhara yake ambayo ni makubwa sana, na unakutana long yanatu destroy, inatudetruire. Mu madhara yake ni kusema famille au jamii zetu za watu weusi zinakuwa ziko na expectation fulani kwa wa kike. Familia zinakuwa zina expect kwamba wewe kama vile mtoto mwanamke ukipata neema ya kusoma, wanategemea ukimaliza kusoma utapata kazi of course, na unapashwa as well kuolewa immédiatement. Na hata kama haukupata kazi, wanategemea utaipata of course, but utaolewa at one point, which is good. Juu na Mungu amesema tuolewe na ndoa ni nzuri. Yes, ndoa ni nzuri. So kwa wakati unachelewa kutokana na sheria zenye ziliwekwa pale, et surtout za miaka, like wanategemea kama binti à l'âge de 18 à 25 ans ndo miaka yako golden age, miaka yako ya dhahabu yawe kubriller na unapaswa kuolewa. Ukizidisha 25 haujaolewa, inakuwa ingine kitu na inaleta pressure, inaleta pression kwako wewe kama vile mwanamke mcommunauté, juu wanaanza kuona like ha, umechelewea kwenu na hauna chance ya kuheshimika kivile mjamii. So inafika inatuma we kama vile mwanamke unashika risk ya kwenda kujilipua. Nikisema kujilipua namaanisha nini? C'est-à-dire unafika unakuwa unaenda kukamata madécision zenye haungepasha kukamata na una end up kuolewa na mtu mwenye iko haiko sahihi kwako, kwa sababu ulitaka tu na we kusociété uonekane kama na wewe ulitimiza zile normes. Ce qui n'est pas bon, ni kitu ambayo, kwa sababu maisha ya ndoa ni mazuri kama ulipata mume sahihi au mke sahihi. Mais kama haupata huo mume sahihi au mke sahihi ni shida. So tuko tunaongea na mtoto mwanamke, njo pale kwenye utakutana sa mtoto mwanamke sa usheneza 25, mwanaume wote mwenye atakuja pale kwa mlango wenu, unakutana haujipi muda wa kumchunguza, na ndo unaenda kukutana hata ukiona ma red flag, madrapeau rouge, masignes zenye ziko dangereux za kuonesha kama huyu mtu kabisa hivi yenyewe anafanya haviko vizuri, viko questionable, lakini juu ya ile pression hauwezi ukaangalia, unakuwa tu obligé kufanya nini? Kuolewa, kwa sababu ni sheria ya communauté. Unaogopa ile kukutenga vidole, mdogo wake aishaolewa, binamu yake aishaolewa, na ndo mdogo kumshinda, wajirani wote waishaolewa. Guys, kila mtu ataolewa kwa muda wake. Kama Mungu alikuandikia ndoa, utaipata pako Adamu wako. Adamu wako yuko, take your time, chunguza ule mchumba mwenye anakuja, usiende hapo kuanguka mikono ya narcissistic. Tabia za wana wa narcissistic ndo hizi za kusema atakuja iko na matabia nzuri mwa ile wiki ya kwanza, wiki mbili, mwezi tatu, mnakuwa mko mwa ile ma love bombing, atakubombarde na mapenzi yenye haujawahi kuona, atakuletea macadeaux, atakubeba kwa ma restaurant za luxe zenye haujawahi kuenda eko, atakuuzia mavitu yenye ulikuwa hauna, atakuletea telefone, atakuwekea kama na afford. Hmm? Sorry, kama ana afford atakuletea telefone ya list, atakuletea tablet, atakuletea laptop, vitu vyenye haujawahi kuona mwa zile siku, jua kuimpressionner. Na ukishaanguka ndani ya mitego yake, ujue na ndo mwisho, ataanza kupa zile matraitement za silence.
Kama uliwahi kumkosea, itakuwa kila kadogo anakuja pale na macaprices wake, unamuuliza tunakuva nini? Kumbuka ile siku ulinikosea, kumbuka ile siku ulifanya hivi, kumbuka ile siku. Ile ni matabia narcissistic zenye hawezi akasamehe, anakuwa tu anataka aprofite reaction zako jili aweze kupata gisi tena ya kuumiza, kwa sababu objectif ya narcissistic ni kukuumiza. So tujilinde kwenda na zile pression za communauté za kusema unapaswa kuolewa à l'âge de 25 ans, de 30 ans, 35 ans, unapaswa kuolewa. Ce n'est pas vraiment obligatoire pour tout le monde kuolewa kwa ule wakati wenye communauté iliweka pale. Ikiwezekana, good for you, mshukuru Mungu vilifika. Mais kama havikufika, usiendi par rapport na pression. Mwombe Mungu utapata. Mariage haina miaka, haina miaka. And also pako zingine communauté kuzaa sio priorité. Yes, kuzaa ni vizuri, ni baraka na neno la Mungu, multipliez-vous, tujazane kama vinafika. Mais kama havikufika, tafuta kwanza bonheur yako we kama vile mwanamama, tu es content mwa ile relation, kwa sababu watu wengi wenye walipitia maproblèmes na matrauma, wengine wakajisuicide, ni kwa sababu walienda mwa ile mambo ya community ya kusema napashwa kuolewa mapema, hakumchunguza bwana, kisha anafika nakutana na bwana mwenye iko difficile, mwenye anamtraumatize, kisha anashindwa kutoka muujumba juu anajikuta iko na watoto wawili watatu au zaidi, na hana mamoyens za kuweza kulea wale watoto, hana mamoyens za kutumika kusudi ajien sortir, hana mamoyens za kusema aishi nje ya ile ndoa, kwa sababu ule bwana ndo mwenyewe alikuwa na provide kwa ajili ya familia. So ule bwana atakutorturer, hata kuuzia kikwembe, hata kupa ration, na akikupa na kupa ration robo, na atakutesa, atakutesa. So unakuwa mama, ah, juu ya watoto ndio maana siwezi kutoka, juu ya watoto ndio maana siwezi kutoka. So na sana at the end of the day hauishi kisi ungepasha kuishi, and then unakufa mwa ile hali ya uchungu, and then juu kufa mahali ya uchungu, hatujui relationship yako na Mungu iko aje, na haujui kama utaenda mbinguni kutokana na gisi uliishi. Maybe ulikufuru mwa ile processes ya kuvumilia, maybe ulifanya dhambi mwa ile procedure ya kuvumilia, unaona kufa mwa ile majia za vile. So you see like pako na chance ya uliteseka kudunia na unaenda kuteseka baada ya maisha because hauko sure kama utaingia mfalme wa mbingu because ma circumstances zenye uliishi. So ni vizuri kutokwenda na pressure ya community. Jua kwamba utaolewa kwa muda wako wenyewe Mungu alikuandalia. Chagua vizuri, hitamo neza, chagua vizuri. Ukiona ule mchumba wako iko na matabia zenye ziko suspicious, eh? Haiko mwaminifu, anaanza kucheat, bado hamjaoana, anaanza kudanganya, bado hamjaoana. Ndio unaweza ukasamehe mara moja, unaweza ukasamehe mara mbili, but Mkirundi wanasemaga igiti ntigikora mu jisho kabiri, muti haikugusi mu jicho mara mbili, itaitoboa. Ukiiacha itakutoboa nalo. Sasa mwangalie, umchunguze tabia yake ngali mapema, na uangalie, je, unaweza ukavumilia. Ukiona ni mjanja mjanja, hosh, mwingine atakuja, don't worry, usiogope. Ye mapression ya communauté évite. Ndoa ni nzuri kama umeolewa na mtu mzuri, kwa wote wanawake na wanaume, na ni mbaya kama uliolewa vizuri au ulioa vizuri. So jipe muda wa kuweza kuchunguza ni nani partenaire wako pour la vie. C'est très important. Communauté isikuweki pressure ukaenda kujilipua ukaishia siku moja kufa na haujui kama utaenda mbinguni kutokana na uchungu uko nao. Unaweza kuwa ulikufuru kutokana na vituko vyenye kufanyizia, and then what will be next? So take care of yourself, ishi maisha yako. Alright, okay.